Yes, habari gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa ni moja kati ya taarifa kubwa ambayo tumeipata na sisi tukasema ni vyema tukuletee ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania, hasa ambapo wakati kasi na vuguvugu la usajili likiendelea kuzua kasi na likiendelea kushika hatamu sana juu ya sajili ambazo zinadondoshwa katika timu zetu za hapa Tanzania, tukizungumzia Simba na Yanga ambazo bado zinaendelea kutunishana misuri juu ya sajili ambazo wao wanaendelea kuzifanya. Young Africans tumeona amedondosha baadhi ya mawata player ambao wanaendelea kuijenga na kukiunda kikosi cha klabu hiyo ya Young Africans. Lakini pia kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kuwepo kwa tafaruku na kutoelewana kwa hapa na pale, lakini nao bado wanaendelea kujisimika na kujihakikishia kwamba wanaendelea kuwa vizuri katika timu yao, hasa kwa kudondosha baadhi ya wachezaji ambao na wao wanaonekana kuwa wazuri katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tumeona baadhi ya mechi ambazo zimechezwa na kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Tumeona mambo mazuri yameweza kuonyeshwa na wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na klabu hiyo ya Simba Sports Club. Lakini kwa sasa hapa nakuletea taarifa kuhusiana na Feisal Salum Fei Toto, mchezaji ambaye ina kuwa ni nzito sana kuelewa ni wapi anakwenda kati ya Simba ama Yanga au anabakia Azam. Lakini kwa sisi tumezipata taarifa sahihi kabisa na taarifa rasmi kuhusiana na mchezaji huyo, mustakabali wake na ni wapi anakwenda kukitumikia kikosi hicho ama kwenda kuanza maisha mapya nje ya klabu ya Azam. Taarifa rasmi tunazo hapa, cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unabaki nasi hapa na utuamini kwa kuhakikisha kwamba una subscribe katika maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila siku kila wakati hapa katika meza yetu ya matangazo ambazo zimetufikia ni kuhusiana na Feisal Salum. Kwa taarifa rasmi kabisa ambazo naweza nikakwambia kwa sasa ni kwamba Young Africans inaonekana kwamba wanaenda kuwini dili la Feisal Salum Fei Toto kujiunga na klabu hiyo kwa mara nyingine katika msimu wa 2026 2027 kutokana na mwenendo ama kutokana na posti ambazo zinaendelea kuonekana katika ukurasa wa Instagram wa mchezaji huyo Feisal Salum. Siku ya jana aliweza kuposti moja kati ya bao bora kabisa ambalo aliweza kulifunga akiwa katika klabu ya Young Africans hapo mwanzo kabla hajatimuka kutimkia Azam. Na bao hilo lilikuwa ni bao kubwa ambalo lilizoa tafrani na mzozo juu ya mashabiki wa klabu ya Young Africans na mashabiki wa klabu ya Simba kutunishiana misuli kwamba ni dhahiri shahiri kwamba mchezaji huyo atajiunga na klabu hiyo ya Young Africans. Lakini pia kwa siku ya leo katika ukurasa wake wa Instagram na Insta story yake imeonekana posti ambayo ikionyesha maneno na caption ambayo ilikuwa ikisomeka kwamba anamwambia meneja wake kwamba anaona kama anarudi tena upya, yaani anarudi nyuma. Sasa kwa tofasiri za haraka haraka na komenti hapo, waja katika komenti wakatiririka kwa kuzungumza kwamba yani anamwambia meneja wake kwamba anamuona meneja anarudi katika timu yake ya zamani. Kwa hivyo vyote ambavyo vinaendelea vinatudhihirishia kwamba ni kweli kwamba mchezaji huyu Fei Toto huenda atajiunga na klabu ya Young Africans. Lakini pia kwa upande wa msemaji wa klabu ya Young Africans tunamzungumzia Ali Shabani Kamwe, yeye aliweza kuzungumza kwamba tuna mchezaji mmoja ambaye tumebakisha kumtambulisha, mchezaji huyo bado anafanya mazoezi kwao, lakini ni mchezaji wetu. Kwa taarifa hiyo nayo pia watu wakashuka kwenye comment wakizungumzia kwamba huenda akawa ni Feisal Salum Fei Toto. Lakini pia katika mechi ambayo Azam atashuka, mechi ya kirafiki atashuka dimbani leo, na taarifa ambazo nimezipata ni kwamba Feisal Salum hatakuwa ni moja kati ya Wachezaji ambao watajumuisha kikosi cha Azam ambacho kitashuka dimbani leo, na badala yake Feisal Salum atakuwa jukwani ili kuondoa taharuki ama kwa sababu hiyo ni kwamba Young Africans tayari wameshakwisha kumalizana na mchezaji huyo na ni mchezaji wa Harari. Kilichobaki ni kuhakikisha taratibu ndogo ndogo ambazo zimebaki ambazo Young Africans kwa kasi anahakikisha kwamba anazimalizia. Ujio wa Peter Shalulile, mambo imekuwa mengi sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia imeongeza thamani kwa upande wa klabu ya Young Africans, lakini pia kwa ujio wa wachezaji wengine wakubwa ambao Mwata ambao wamesajiliwa katika kikosi hicho cha Young Africans bado wanajidhihirisha kwamba Engineer Said pamoja na GSM wanaendelea kuonyesha ukubwa wa uongozi wao katika klabu hiyo ya Young Africans. Endelea kubaki nasi hapa kwa taarifa nyingi ambazo unaendelea kuzipata, na sisi tunahakikisha kwamba tunakuletea kila taarifa ambayo itakuja hapa ili uweze kujua nini kinachoendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Simba Sports Club wanakwenda kushuka dimbani leo katika mechi yao ya kirafiki. Matokeo yote utayapata hapa hapa HNT Media, lakini si hivyo, vuguvugu la Ngao ya Jamii bado linaendelea kushika kasi nalo. Yapo mambo mengi ambayo yamejiri na ambayo yamejitokeza hasa kuelekea katika mchezo huo wa Ngao ya Jamii, mchezo wa ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 26-27. Taarifa zote tunazo hapa, hakikisha unakuwa bampa tu bampa nasi katika update zetu hizi hapa za HNT Media, ambapo tunakuletea taarifa za kimichezo.